Ambayo Waislamu wanakuwa katika funga, ambayo Waislamu inakuwa ni kumi lao la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo ni moja katika Lailatul Qadri na kuwepo kwenye kumi la mwisho. Katika kumi hilo Waislamu wafanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, waitangaze Ijumaa ya mwisho kwenye kuukumbuka msikiti wao unaoitwa Masjidul Aqsa ulioko katika mji wa Jerusalem, ulioko katika nchi ya Palestine. Msikiti huu ambao ni msikiti wa Waislamu, msikiti huu ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu, msikiti huu ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopelekwa mbinguni alifikizia kwenye msikiti huu. Kwa hivyo matembezi haya ya amani mnayoyaona, moja ni kunyanyua sauti katika kuutetea, katika kuuenzi, katika kuukumbuka msikiti mtukufu na kibla cha kwanza cha Waislamu. Lakini jambo la pili, siku hii ya leo ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni siku inayoonyesha, ni siku ya kujifunza umoja kati ya Waislamu.
Matembezi yetu haya. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tuko Tanzania, Tanzania tunaishi kwa amani, tuko na amani tele. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutembee ili kwamba na dunia ione kwamba amani ina umuhimu gani katika utu wa binadamu. Bila amani hakuna maendeleo, bila amani hakuna uchumi, bila amani hakuna siasa safi, bila amani hakuna lolote la kimaendeleo ambalo linaweza likafanyika katika ardhi yoyote.